Nikuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna maneno mazuri ya kufanya biashara, lakini huko kufanya biashara si usia mzuri kama kumhusia Muislamu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu saada ya mwanadamu, wema wa mwanadamu na utu wake katika maisha yake ya hapa duniani yamebebwa na uchamungu. Pasina ya uchamungu ufisadi unaingia. Pasina ya uchamungu mambo yote ya fawahish, mambo yote ambayo ni mabaya kwa kukosekana uchamungu, basi ufisadi utadhihiri katika ulimwengu. Lakini sisi Waislamu tukiwa ni wachamungu, basi tutayafanya yale ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hotuba yetu ya leo tutaeleza mambo matano ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hotuba yake inasimuliwa hadithi ambayo hadithi imetoka kwa Ibn Majah an Ibn Abi Malik an abihi an Atai an Ibn Abi Rabih an Abdullah ibn Umar qala, Umar anasema aqbala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman faqala. Umar anasimulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaelekea sahaba wake siku moja kama nilivyoelekea mimi. Baada ya kuelekea sahaba wake akawaambia, ya maashara al-muhajirin, akawaambia enyi kongamano la wahajirin, wale ambao walihama kutoka Maka kuelekea Madina. Wanasimulia ulama katika hadithi hii, siku hiyo wengi waliokuwemo katika lile kundi walikuwa ni wale muhajirin ambao walitoka Maka kuelekea Madina. Akawaambia, ya maashara al-muhajirin, enyi kongamano mliohama kutoka Maka kuja Madina, khamsun idha tulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia sahaba wake, tena sahaba wale ambao walihama kutoka Maka kwenda Madina kutokana na madhila ambayo walikuwa wanayapata katika mji wa Maka kwenda sasa katika mji wa Madina, anawaambia ya maashara al-muhajirin, khamsun idha tulitum bihinna, mambo matano mtakapoona na maneno hayo au mambo hayo matano, mtakapopata mtihani mkapatwa na mtihani wa mambo matano hayo, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo hayo matano anawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema na nataka hifadha, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu ni muhajirin, mambo matano hayo yasije yakawapata. Mambo hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mambo hayo ujue nyinyi mkijaribiwa, mkipewa mtihani mkayapata na mambo hayo, basi mjue nyinyi mmepata hasara sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaombea dua sahaba wake wasije wakapatwa na mambo hayo. Sasa ujue haya mambo matano yakitupata sisi, basi tujue kwamba kuna mambo lazima yatatutokea katika maisha yetu ambayo yataathiri ulimwengu na yataathiri maisha ya Uislamu na mkitama wa Uislamu kwa ujumla wake. Mtume Muhammad Lam tadhharu alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakutodhihiri uovu, uchafu katika jamaa, katika sehemu ambazo unaishi, katika ulimwengu ambao nyinyi mpo, hakutodhihiri fawahisha yoyote, hata yu'linu, mpaka ile fawahisha, mambo mabaya, mambo ya uchafu yakadhihirika, yakawa sasa watu wanayafanya waziwazi, illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa kitakachotokea hawa watu ambao tayari wao wamedhihirisha uovu, ila kutaenea kwa wao magonjwa. Ugonjwa wa tauni utaenea, lakini si ugonjwa wa tauni, na utapigia mifano ugonjwa ambao wewe unakupata katika sehemu ambayo wewe unaishi. Lakini wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, lakini watapatwa na maradhi ambayo haya maradhi hata hawa ambao walikuwa wametangulia kabla yao hayakuwahi kutokea maradhi ya namna hiyo. Watu watakapokuwa tayari sasa maovu wameyadhihirisha, fawahisha, wanafasiri wanaozuoni fawahisha, ima fawahisha katika mambo ya fawahisha, ima zina, fitna, hasadi ni katika fawahisha. Yani Waislamu tukidhihirisha fitna, tukiwa sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, fitna ambayo inatutawala, basi ujue sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuona, atatupa mitihani kwa maradhi ambayo ni mbalimbali, tena maradhi ambayo haikuwahi hata kutokea katika zama zilizopita kabla yetu sisi. Lakini haitodhihiri zinaa. Zinaa inafanywa waziwazi, watu wanaume wanadai haki kwamba na wao waolewe, na zinatokea taasisi zinatetea kwamba wanaume waolewe wao kwao, ila Mwenyezi Mungu atawaletea maovu, atawaletea maradhi, maradhi ambayo hata hao waliotangulia kabla yetu hawajawahi kupatwa na maradhi hayo. Leo hii Waislamu wa kiume wanadai kwamba na wao waolewe, Waislamu wa kike na wao wanadai kwamba waolewe, waoane wao kwa wao. Mwanamke wa Kiislamu anadai kwamba na yeye amuoe Muislamu wa kike mwenzake. Waislamu wa kiume wanadai kwamba na wao waoane wao kwa wao. Yaani wewe Muislamu unaolewa, ambaye ni Muislamu wa kiume na wanakuwa na wanaume, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuletea maradhi, maradhi ambayo lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, maradhi ambayo hata hizo zama zilizotangulia kabla yetu hawakupatwa na maradhi hayo. Ndio maradhi ambayo kila mmoja ni shahidi juu ya macho yake na kusikia ni namna gani maradhi ambayo yanatuijia ya kila namna katika ulimwengu ambao tunaishi. Ni kwa sababu gani mwanaume anavaa heleni, anavaa ushanga, anafunga maushanga kwenye miguu, na yeye tayari yuko katika biashara sasa, na yeye anatafuta wachumba aolewe. Yaani huyu mwanamume ambaye tayari ametoboa masikio, amevaa heleni, mwanamume ambaye tayari anavaa maushanga, anavaa mikidude mingi katika mikono, tayari na yeye sasa anatafuta sasa uchumba, anatafuta achumiwe. Ujue hiyo ni fawahisha ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaisema, lam tadhharu alfahisha, lam tadhharu alfahishata alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu, wewe baba, kama utamwachia mwanawe wa kiume anavaa shanga, anatoboa masikio yake, anakukatia nywele mitindo ambayo haijulikani katika Uislamu, basi jua wewe Muislamu una dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hilo ni la kwanza. Sisi Waislamu tujitathmini. Je, katika fahishatu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisema, lam tadhharu alfahishatu fi qaumin qattu hatta yulinu. Sisi sasa hivi kila fahisha, kila uovu sisi Waislamu tunaushuhudia kwa macho yetu. Tunachukua hatua gani kukataza munkari ambao tayari umedhihiri? Hilo ni la kwanza. Likidhihiri basi tusubirie sisi Waislamu maradhi ya aina mbalimbali, na si korona, yatakuja na mengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatamki ila ni kwa wahi ambayo unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusubirie na mengine. Kama sisi Waislamu hatutaonyesha, sisi kama Waislamu tuonyeshe kwanza sisi ndio wa kwanza kubadilika kabla hata ya jamii ambayo si ya Kiislamu. Tubadilike katika kuelea mambo ambayo ni fahisha. Tukibadilika hapo ndo tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe yale ambayo tunayatarajia kwake yeye, ambayo ni neema mbalimbali ambazo tunazitegemea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, walam yanqusu al-mikyala wal-mizana illa ukhidhu bis-sinina wa shiddati al-mauna wa jawri as-sultani alayhim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, watakapokuwa wao sasa Waislamu wamepunguza vipimo, wakakaa sasa katika biashara zao wanapunguza vipimo, hawatendi haki katika biashara zao. Yule ambaye ana mizani anabona yale mawe yale ya mizani, badala ya kupewa kilo moja unapewa nusu tatu, unapewa robo tatu. Jiwe linaonyesha ni kilo moja, kumbe umepewa robo tatu. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sisi Waislamu tutakapokuwa sasa tumefanya hivyo kwenye vipimo, hatutendi haki kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika aya hii, wewe Muislamu ni namna gani unatakiwa ufanye biashara, ni namna gani mizani yako inatakiwa wewe uilinde mizani yako. Ukilinda mizani ndio unalinda jamii ya Kiislamu. Lakini utakapokuwa wewe mizani zako huzitendei haki, unadhulumu, unapopima unawapunja watu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akaeleza madhara yake. Sisi Waislamu kama tutapunguza mizani, madhara yake ni kwamba gharama za maisha zitakuwa ni ghali mno. Ndio sasa hivi ulimwengu tunashuhudia, baada ya kuwa sasa Waislamu tumeanza sasa kupunguza vipimo, kuwapunja watu, sasa hivi maisha yamekuwa ni ya juu mno. Una shilingi 10,000 imekuwa ni kama shilingi 1,000. Maisha yanakuwa ni ya juu mno, vitu vinapanda gharama, vitu vinakuwa ni vya ghali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale ambayo sisi tunaichuma sisi wenyewe. Kwa hivyo, lakini si hivyo tu, maisha yatakuwa ni ya juu, lakini tutatawalishwa viongozi ambao ni wajeuri, viongozi ambao wana fitna hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuletea viongozi ambao ni fitna hao, ni mafundi wa fitna hao. Ndio sasa hivi Waislamu tukofikia, yaani kuna viongozi ni mafundi wa fitna. Ni kwa sababu ya sisi Waislamu wenyewe. Sasa kila Muislamu ajitathmini, hivi yeye wakati anafanya biashara mizani zake zimekaaje? Kama unajua unapunguza mizani, unawapunja watu, unawadhulumu watu, basi jua ni sababu ya Mwenyezi Mungu. Umesema umekuwa ni sababu ya sisi Mwenyezi Mungu kutuletea viongozi ambao wana fitna, viongozi ambao ni majeuri, wanaeneza fitna. Siku moja unaweza ulimwengu mzima fitna inaenea. Sasa ni kwa sababu ya yale ambayo sisi tunaichuma kwa mikono yetu. Lakini jambo la tatu, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u qatra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lakini si hivyo, walam yamna'u zakata amwalihim, lakini Waislamu hawakukaa sehemu yao na kuishi wakazuia zaka za mali zao. Una mbuzi, una ng'ombe, una Anasema illa muni'ul qatra, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataizuia mvua minas samai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataizuia mvua, haitonyesha. Leo hii tunalalamika mvua haiji. Tujiulize, je, sisi Waislamu kama ni hapa kijijini wangapi wamekusanya zaka zao za mali zao? Mkoa mzima zaka ziko wapi? Wewe unalalamika mvua hainyeshi, mbona unalalamika katika haki za Mwenyezi Mungu? Una ng'ombe ambao tayari wamefikia niswabu ya kutolewa zaka, una mbuzi ambazo zimefikia niswabu ya kutolewa zaka, hautoi zaka. Leo tunalalamika kwamba Waislamu tunalalamika kwamba mvua hainyeshi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu sisi Waislamu tunayesababisha sisi wenyewe, hatutoi zaka za mali zetu, hatutoi zaka. Kama Mtume anasema walaula albahaimu lam yumtiru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, na lau si wanyama, lau si wanyama wao katika ardhi hii, kwa sababu ya Uislamu tunazuia zaka, vile vile mvua haitonyesha kabisa, mvua isingenyesha kabisa, kwa sababu inanyesha ni kwa sababu ya hawa wanyama. Tujitathmini sisi Waislamu, ulimwengu mzima, tujiangalie, zaka tunatoa au tunalalamika tu mvua hazinyeshi alafu zaka hatutoi? Kwa hivyo watukufu Waislamu, la nne na la tano kwa kutokana na muda utakuwa umeisha sana. Kwa haya machache, tukufu Waislamu, nikuhusiani pamoja nikuhusia nafsi yangu kuyachunguza haya mambo tuliyoambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuyafanyie kazi ili tupate rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawli yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad safwatul abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahidul ahad, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sayyidus sanad. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi, amma ba'du faqad faza al-muttaqun. Allahumma rida Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi, wa Umar al-Faruq an-Nabi, wa Uthman dhi Nurayn az-Zaki, wa Ali al-Wafi ar-Radi. Warda Allahumma an as-sibtain lil shahidin al-Imam Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Husayn wa Abi Abdullah al-Husayn. Allahumma wa ali bifadlika kalimat al-haqq wad-din. Allahumma ji'na kat-ta'ibin wa fi 'afwika ar-raghibin, fa'amilna bi ihsanik wa tawallana bi nasrik, wa walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana, wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna, wa qdi hawaijana wa hawaij jami'i as-sa'ilina min al-muslimin, واختم لنا بخاتمة سعادة أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.